Jimmy Kindoki, vazi lako mimi hili linanipa maana nyingi sana ambazo nakuwa na tafsiri peke yangu, lakini kupitia wewe mwenyewe sasa hapa uweze kutuambia vazi lako hili lina maana gani?
Hili ni vazi la kazi rasmi, kazi niliyopewa na uongozi wa Yanga wa kuhakikisha kwamba hamasa ya wanayanga inakuwa kubwa nje ya uwanja, na mimi ndio mwenezi wao. Sasa mwenezi lazima uwe na vazi la kikomando, vazi ambalo litatafsiri unapoenda kwenye uwanja wa mapigano unachotakiwa wewe upate ushindi tu. Kwa hiyo nataka nihakikishe kwamba eneo la nje ya uwanja Yanga inaendelea kushika namba moja kama ilivyozoeleka. Kwa hiyo ndio maana nimepiga vazi hili, vazi la kiuenezi, vazi la kikomando, vazi la kifield marshal, na lina gharama sana, milioni 70.
Gharama yake kama shilingi ngapi hivi? Milioni 70. Jimmy, umeitoa wewe, umetoa nini huko?
Kazi ya sheria ngoi.
Ah, sheria ngoi. Ndo ka design hii.
Sema nenda kavae kiuenezi ili kwa mfano kama leo tunacheza na Polisi kwenye ranks za uwanja wa mapigano, ukishakuwa field marshal ni yule askari wa mwisho kabisa anayeongoza kile kikosi cha vita. Kwa manake hata hii mechi ya leo dhidi ya Polisi Tanzania, manake mimi nakuja hapa kama kiongozi mwenye cheo.
Polisi Tanzania.
Kwa hiyo manake ni kwamba na sisi jeshini natakiwa ni amri tu. Kwa hiyo wao leo watatii amri yetu ya kipigo.
Unasema kwamba watatii amri yenu ya kipigo tu.
Naam, leo watatii amri ya kipigo kwa sababu field marshal nimeshazungumza. Kizungumza mwenezi, maana kinachofuata ni utekelezaji. Na sisi huku ni one way. Taarifa ikitoka wengine inafuata ni utekelezaji. Kwa hiyo leo Polisi Tanzania watake wa Yes, na leo Polisi Tanzania tuna aina tatu za mpira tunaotumia sisi tunapokutana na timu mbalimbali.
Watatii amri mwanzo mwisho.
Tuna style tunaocheza kwenye Premier League, tuna style tunaocheza kwenye shirikisho, lakini tuna style tunaocheza kwenye Champions League. Ndio maana huku kwenye ligi huwa tunatumia sana utatoa utoi. Yaani mtu anacheza, anapapatua, anakaza, lakini mwisho wa siku anakuwa ametoa.
Watatoa tu.
Sasa leo Polisi Tanzania kwa sababu wapo kwenye shirikisho, tutawapigia tu pira linaitwa push to start.
Push to start.
Yani tunaanzisha mapambano ya kuelekea kwenye mechi ya kimataifa. Kwa hiyo tuna push, tuta start kwenye mechi ya kimataifa.
Kwa kwamba mnaanzia hapa alafu na Belouizdad ndio mpango mzima.
Naam, ni warm up kuelekea mechi ya Belouizdad. Yes.
Unasema warm up.
Ni kwa sababu ukiangalia ubora wa kikosi chetu, ukiwatazama na Tanzania, Polisi Tanzania ni mbingu na ardhi. Umeelewa? Yaani ingekuwa kwenye eneo la ulinzi, eneo la kuenforce law, labda ingesema Polisi Tanzania leo watatusumbua. Lakini kwenye mpira wa miguu tugawane majukumu. Sisi tubaki kwenye mpira wa miguu, wao wabaki kwenye ulinzi, watulinde sisi wananchi sasa kuelekea mechi ya kimataifa.
Halafu wao Sawa, tumeshuhudia pia leo mkiwa mmeanza zile kampeni, ufunguzi wa kampeni za hamasa kuelekea mchezo dhidi ya Belouizdad ikiwa ni hatua makundi ligi ya mabingwa Afrika. Niambie mwitikio pale Mbagala kwa namna ambavyo umeuona.
Mwitikio ni mkubwa sana. Mwitikio ni mkubwa sana sana sana. Ni kwa sababu wenyewe wananchi wanaijua timu yao, wanajua timu yao inahitaji kitu gani. Na ndio maana unaona kila wanapoambiwa wanayanga hamasa itafanyika sehemu fulani, wao wanakuwa namba moja kwenye kuhakikisha kwamba wanakuwepo kwenye eneo la tukio. Kwa hiyo hamasa ni kubwa, watu wameamka na wameahidi lazima watakuja tarehe 24. Yaani leo kuna mechi akiwa anakuambia lazima tutakuja tarehe 24. Si unanielewa? Ni kwa sababu wanajua wao ni wachezaji wa 12, hawana sababu yoyote ya kukaa nyumbani. Na hii lazima tujitofautishe na wengine, si umeelewa? Sisi imetoka takwimu juzi tu hapa kwamba ndio klabu yenye mashabiki wengi na mashabiki bora, tuko milioni 35. Lazima ubora wetu ukaonyeshwe tarehe 24. Si unanielewa? Lazima ubora wetu ufanyeje? Uonyeshwe tarehe 24. Sisi hatuwezi kuwa na wao. Timu yetu sisi ina kila sababu ya wananchi kujivunia. Hebu fikiria kwa mfano kwenye michuano hiyo ya kimataifa, rekodi tu zinatubeba. Grupu lenyewe linatubeba. Tuna mchezaji mle ambaye anashika nafasi ya pili kwenye ufungaji wa kwenye wafungaji bora wa Champions League ambao ni Pacome. Hata hao Waarabu tunaocheza nao hawana mchezaji kama huyo. Wenzetu kule wana nini? Hebu fikiria mtu ndo kwanza ukiangalia kwa msimu huu wastani mkubwa anaojivunia ni kuwa na kadi nyingi za njano. Alafu naye anapiga hesabu.
Wanajivunia hivyo mtani wenu Simba.
Yaani anajivunia kadi nyingi za njano, alafu ndo anategemea atakwenda robo. Robo huwezi kwenda kwa kadi nyingi za njano.
Robo unakwenda kwa ubora waliokuwa nao wakina Pacome ambao wamefunga goli nyingi, na ndio maana leo ukiangalia kwenye ule msimamo wanaapia na timu inayotajwa pale ni Yanga Afrika. Lakini vile vile wanacho na kuvaa msuli afu kataka upande mnazi.
Acha bana, utaanguka au? Nini kitatokea hapo Jimmy?
Msuli unaweza usianguke, lakini kuna watu wanaweza kukwambia endelea kupanda ili waangalie vitu vingine. Kwa hiyo niwaambie tu kwamba ubora ndio utaamua nani anakwenda Champions League kwenye robo finali kwenye Champions League.
Jimmy, naweza nikasema kwamba umeingia kwa kishindo, tumeona umefika tu pale Yanga, umeanza Dodoma, mara Morogoro na mikoa mingine. Bila shaka kuna mengi ambayo umeyapanga ukiwa wewe ni mwenezi. Na mambo mengi unataka kuyafanya kwa ajili ya wananchi Yanga Sports Club. Sasa hivi tumeona mmejiweka karibu sana na wanachama wengine wa Yanga Sports Club. Tunaona kina Movich, tunaona mnazunguka nao, wakina Godi Yanga, Mwalimu Yanga na wengine wengi, wakina Jessica Manji, Kigelegele, tunaona mpo nao karibu. Nini hasa mmekidhamiria?
Yanga sasa imekuwa kitu kimoja, kwa sababu kulikuwa kuna matawi, kila mtu ana tawi lake, kila mtu akawa na grupu lake la WhatsApp, kukawa na uongozi kutoka makao makuu. Sasa hivi tumeweka wote, tumekuwa kitu. Yaani tukiamua kuwasiliana tunawasiliana wote kwa pamoja. Tukiamua kufikiana tunafikiana wote kwa pamoja. Na ni utaratibu tu, kwa sababu hii ni timu ya wananchi. Ni lazima uirudishe kwa wananchi wenyewe. Na ndio maana umeona sasa hivi tuna zoezi la uandikishaji wa wanachama wetu. Tunawafuata pale walipo. Zamani ilikuwa watu hawajui wanapataje kadi, kulikuwa kuna ugumu kidogo. Lakini sasa hivi wanamuona mwenezi anakuja mpaka kwenye tarafa zao. Wanakuja kwenye vitongoji vyao kwa lengo moja tu la kuwapatia kadi zao za wanachama. Kwa hiyo ni jambo la kushukuru na la kumshukuru Engineer Hersi kwa kutengeneza umoja huu ambao sasa hivi kazi inafanyika na watu wanaiona. Na hii ndio maana halisi ya timu ya wananchi, wapelekee wenye timu yao bidhaa zao zote ili na wao waweze kutimiza wajibu wao. Kwa hiyo mimi niseme tu, mkija kuniona ofisini labda basi itokee labda itokee, maki kama ningesema naumwa ningekuwa hospitali, lakini mimi siwezi kukaa ofisini. Mimi kazi yangu ni ya field tu.
Kwa hiyo utakuwa unakwenda field kila siku, sio kukaa ofisini.
Mimi kazi yangu ni field tu. Mambo ya kukaa ofisini, mambo ya kuvaa sio masuti nini, mimi naweka pembeni. Mimi nakuja kuchapa kazi na wanayanga, nakuja kuchapa kazi na wananchi. Na wafuata popote walipo, kijiji kwa kijiji, nyumba kwa nyumba. Nishagonga hodi nyumba nyingi sana. Sio umeelewa, mpaka watu wakaanza kuniita Ngoswe.
Ngoso kwa nini? Penzi kitovu cha uzembe hicho.
Wanaita tu Ngoswe kwa sababu alikuwa karani. Karani wa sensa. Kwa hiyo mimi wananichukulia kama karani na kwenda kuhakikisha kwamba na wahesabu wanayanga mmoja baada ya mwingine ili tuweze kutunisha mfuko wetu, tuweze kuithaminisha klabu yetu, lakini tuweze kutengeneza nguzo imara ya kiuchumi kwa klabu yetu, kwa maana ya kuongeza idadi kubwa ya wanachama.
Jana ndo mmetangaza kwamba itakuwa Pacome Day, siku ambayo mnakwenda kucheza na Belouizdad. Lakini leo naona wananchi tayari wameitika. Bleach zimekuwa ni kwa wingi sana.
Tunaposema Pacome Day lazima uiweke neno kitaalam zaidi. Ni kwa sababu mtu mwenyewe tuliomkabidhi hii siku watu wamempa majina mbalimbali. Kuna waliomuita Zidane wa Yanga, si umenielewa eh? Kwa hiyo huyu mtu lazima umpe siku yake special, ambayo siku ya wanayanga ya kwenda kufurahi zaidi na kutengeneza historia ambayo imekuwa tukiitengeneza kwa miaka mingi. Sasa sisi ndio huwa tunaanza, afu wengine wanakuja wanafuata.
Kumbe
Huyu kwa sababu ni mtaalam na tumeona vitu anavyovifanya. Ukiangalia wastani wake wa kufunga kwenye michuano mbalimbali, kwenye ligi, kwenye kombe la shirikisho, kwenye Champions League, ukiangalia namna anavyozitesa beki za Tanzania, midfield za Kitanzania zinavyoteseka, zinavyolamba nyasi, zile pasi zake za grass cutter movement zinakata majani, umeelewa? Kwa hiyo manake lazima mtu kama unapompa siku kama hii basi wanayanga hawana sababu yote zaidi ya kumuunga mkono, na ndio maana umeona sasa hivi vichwa vimebadilika. Tumewaambia Waarabu, sisi nyinyi mtakacho tutapiga utatoa utoi, lakini lazima tuimalizie ile ya mwisho ambayo watu wengi sana huwa wanaipenda, ya popo kanyia mbingu.
imekuwaje? Ambayo ni ipi? Jimmy Kindoki, yani mmejipanga kwelikweli na mnakuwa mna uhakika sana hivi wananchi. Nini ambacho kinawapa ujasiri kiasi hicho?
Kwa sababu kwanza tukiangalia grupu lenyewe lilivyo, kila mtu ana utayari au anaweza kuvuka. Lakini la pili, tupo kwenye ardhi ya nyumbani, lazima tuwaoneshe kwamba Yanga ni timu kubwa. Tunaposema ina mashabiki milioni 35, maana lazima waone uwanjani. Lakini aina ya wachezaji tuliokuwa nao, mwalimu tuliyekuwa naye, Mwalimu ambaye ndani ya mchezo tu ana uwezo wa kubadilika zaidi ya mara tatu, si unanielewa eh? Akawa na aina ya ushambuliaji tofauti, ya ukabaji tofauti, wa kupossess, yani yeye anaangalia wewe unachezaje alafu anaku unlock. Sasa ikitokea umeingia kwenye mfumo wa Gamondi, ndio unaona wananchi wanaanza kuhesabu, alafu kuna muda wanasema bado mbili. Ukiona wananchi wanashangilia bado mbili, basi ujue tayari mpinzani ameshaingia kwenye mfumo wa Gamondi. Yeah, ndio anakumbushia zile za Tabulele tano.
Sawa, mimi najua na majukumu mengi sana, nikutakia kila la heri, nisikupotezee sana muda wako. Tutakutana baadaye baada ya mtanange tujue nani kaondoka hapa akiwa yuko vizuri.
Niwapongeze sana Mpenja TV, mmekuwa na sisi kwa muda mrefu sana, mmehakikisha kwamba wanayanga wanapata taarifa ambazo hazina ukakasi, na hii ndio kazi ambayo inapaswa waandishi wa habari waifanye. Ulichomhoji mtu ndicho kinachopaswa kwenda hewani, usiweke cha kwako wala usiweke maneno maneno, unatengeneza taharuki. Lakini Mpenja TV mmekuwa na weledi wa kiasi kikubwa sana, kiasi kwamba hata sisi viongozi tunapoiona Mpenja TV tunajiona tupo sehemu salama. Kwa hiyo msalimieni sana Baraka Mpenja, mwambieni kama atapata fursa ya kutangaza mechi hii basi atatangaza goli nyingi sana zinaanzia tatu, alafu utasikia wenyewe wananchi wanasema bado mbili.
na Belouizdad Sawa, kila la heri.
Haya.